Performer ni Kiingereza, mtu mtendaji ni Kiswahili, ama mtu anayetekeleza, tekeleza, tekeleza wajibu, mtu anayetekeleza. A performer is an executor, a person who says, I have a plan, I have a dream, I have a vision to do 1, 2, 3. And that person does. Yule ni mtu anaye perform. Hiyo ni moja wa maelezo ama definition ya performer. Kuna zingine zile za madhabahu hapa ama kuhubiri. Hii ni aina fulani, twende tu kidogo. Na mfano mzuri nikasema ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alipewa assignment na Baba Mungu. Na John chapter 17 verse 4. John chapter 17 verse 4 anaeleza. Wale mlikuwa usiandike maana ulikuwa ushaandika. Subiri mahali tu nilifika hapo ndio wewe utaanzia. Ili nisikuchanganye katika notes zako. And unless jambo sikutamka, usikie nimetamka fresh, hiyo ndio unaweza kuandika. John chapter 4 verse 34. Pale Yesu alikuwa kisimani, akakutwa pale na wanafunzi wake wakitoka mjini. Akakutwa na wanafunzi wake akiwa na Msamaria, mwanamke Msamaria. Andika John 4:34. John 19:30. John 19:30. Andika. Najua watu wa Mungu kupata scripture mhubiri akiwa madhabahuni huwa ni muhimu sana hiyo. And most of us preachers huwa tunasahau hiyo. Mfano wa pili ambao nimesema ni B, Zerubabeli. Zerubabel first chapter, no, ni Zerubabeli huyu. Sasa Zerubabeli huyu anaongea, hii nimesikia nisome. Zakaria chapter 4 verse 9. Zakaria Dama, nimesikia this round, time round tusome. Zakaria 4:9. So,
Yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii,
mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii. Aha.
na mikono yake ndiyo itakayoimaliza.
Na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Basi dama. Get a clue, that is enough. Maana hii nilisema ni ya nyinyi mjisomee. Kwa hivyo hapa katika chapter hii ya performer nitadili sana na finishing. Nitadili sana na finishing. Sitadili na context ya tabia. Umesikia hiyo? Nitadili na context ya utendaji, si tabia iliyo ndani ya mtu ambaye ameanza nayo hiyo tabia. Atamalizaje na tabia hiyo? Sitaenda kwa tabia. Nadili na context. Hiyo nilikuwa sijakueleza. It is in my notes. You know, time factor ni very important kwa mhubiri. Mhubiri akipata muda mchache huwa anatapatapa. Hilo ndilo jambo nataka mjue nyote. Moderators and everybody. Nikufundishe kidogo. Rather ukialikwa mahali kama wamekupa muda mchache, kata ujumbe, nenda taratibu, kata. Usitapetapo ujilazimishe kumaliza. No, you will not perform. Unaona hiyo point nimekupa ni muhimu sana. Asubuhi sikuisema. On what context? Niko kwa context ya execution, yani kutenda. Siko kwa character. Nitakusomea maandiko, sio na wasiwasi. Huyo ni Zerubabeli anasema mikono iliyojenga msingi, hiyo mikono ndio itakayomaliza.
Amen. Amen.
Hata jenga msingi wa nyumba ya Mungu alafu aiache. Mavuvi sinate. Hapana, hapana, hapana. Same to you.
Amen.
Ni maono, ni ndoto, ni jambo gani? Amen. Project gani? Nitakuja huko. Aha, watatu ambaye ni C. Paulo.
Matendo ya Mitume 20:24. Wale mlikuwa usiandike, ulikuwa ushaandika. Matendo ya Mitume 20 and then verse 24. Ufana la bahanazo. 2 Timothy 4:7. I really thank Jesus Christ. Akasema nisipoenda kwa Baba msaidizi hatatumwa. Akabadasa. Haya. Huyo akaenda. Roho Mtakatifu. Sasa mimi nilikuwa nasikia vile nasikia ni huyo Roho Mtakatifu.
Amen.
2 Timothy verse 7. Haya. Nasoma wapi mimi? Chapter 4 bwana, si chapter 2. Shindwe pepo mchafu. Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Vita amevipiga vilivyo vizuri. Hakugonga hewa. Alikuwa na Pastor Benjamin, kuna neno utumia nini? Kuki. Hebu sema wewe ndio uone, sema vizuri. Ngwaku. Good. Mpigie makofi kama. Weka kalamu kidogo. Alafu mpigie makofi kabisa. Ngwaku. Yaani ngwaku. Kwa hivyo Paulo alikuwa anagonga ngwaku. Akiona pepo lingine ngwaku. Lingine ngwaku. Sasa anaangalia nyuma, amelaza mapepo, amelaza mapepo.
Amen.
Anasema vita nimevipiga vizuri. Mwendo nimeumaliza baba. Sikutembea nusu nusu. Maana Mungu si wa nusu nusu.
Amen.
Kuanzia leo hutatembea nusu nusu. Kuanzia leo hutapigana vita nusu nusu. Kuanzia leo hutapigana vita miss. Huta miss, utapiga kugonga. Nasubiri nisikie imani kubwa. Kuanzia leo utapiga sawa sawa, waangushe chini, hutapiga miss kwa jina la Yesu. Tena mwendo utaumaliza, utakuwa ukitembea sawa sawa.
Amen.
Safari ya utendaji utakuwa unaitembea sawa sawa. Nasubiri nisikie ameni kubwa.
Amen.
Mimi sijawaitisha hela.
Yes.
Sijawaitisha hela ya kusema ameni.
Amen.
Tutasema mwisho wa ibada utakuwa umemaliza sadaka yangu. Useme ameni ni free.
Amen.
Ah, mazikato. Ufenala. Imani nimeilinda. Vita nimevipiga vizuri. Mwendo nimeumaliza, si ndio? Alafu nayo imani ameilinda. Sasa anasubiri nini? Imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Waliopenda kufunuliwa kwake huyu Yesu kwa kurudi mara ya pili.
Amen.
Waliopenda utendaji wake kazi. Akamaliza kazi huyu Yesu alafu akapaa. Hiyo kufunuliwa kwake kwamba aha, atarudi mara ya pili kulichukua kanisa. Na yale yote Yesu aliyoongea kufunuliwa kwake. Sasa hao pia watapata taji pamoja naye. Kwa hivyo ibada ya kwanza mimi nikaeleza kwamba habari ya mwendo, habari ya vita, habari ya sema nini? Imani, habari ya imani, mwendo, vita alivyovipiga. Hii ilikuwa ni damu na nyama. Lakini hii ya mwisho ya taji ni mwisho. Nikaeleza juu ya wafu na nini na nini, sitaenda huko ili tuendelee. Sawa watu wa Mungu. Nasema hivi. Nimesema hivi. Any performer, wale mlikuwa mmeandika lakini kuna vitu nahitaji uongeze huko. Any performer, number one, should be committed Kiswahili ni aminisha, kuaminisha. Neno kuaminisha ni mtu ambaye amemaanisha, inatokana na neno kumaanisha. Mtu anayefanya vitu nusu nusu hajamaanisha. Mimi niwaulize, kama unga uko, moto upo, unga upo, mwiko upo, ushaona mwana wa kike ama mwana wa kiume akikoroga ugali nusu na akaacha na kila kitu kiko? Sinaongea na nyinyi. Yeah. Namba 2, nikakwambia any performer, mtendaji, mtu anayetekeleza lazima awe consistent. Consistent. Someone who is consistent ni thabiti, mtu thabiti, hayumbiyumbi katika utendaji kazi. Tafadhali kama unaandika andika. Hayumbiyumbi, yuko thabiti. A performer. Mkimbiaji ni performer. Kama unaandika, ruka kidogo hapo, maana nitakupa namba 3. Ruka kidogo hapo, andika pale. Mtu mkimbiaji anapofanya practice, hafanyi practice siku ya mashindano aende ajaribu. Anafanya mazoezi siku ya mashindano aperform.
Amen. Amen. Amen.
Wote ni utendaji huo. Lakini utakuta kwamba preparation ama safari hii ya mtu ambaye ni mwanariadha, hii ni safari ya ufupi, lakini yote ni utendaji. Kuna mtu anaelewa hapo? Si aseme amen. Praise and worship. When you are doing practice, hizo ni safari ndogo ndogo. Yaani unapofanya mazoezi, unafanya mazoezi ili ukifika madhabahuni you perform.
Amen. Amen.
You perform well. Na ni mpaka uwe committed na uwe consistent. Uwe thabiti katika kile kitu unafanya. Si leo upo, kesho hupo. Leo unafanya practice ya kukimbia, kesho kutwa hufanyi. Na unajua mashindano ni siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Haviendi. Kama naongea na mtu hapa sema neno. Hata wale mko vyuoni, hata wale mko shule, unless wewe uwe ni mwanafunzi ambaye yuko committed, ambaye ni consistent. Number 3. Hii ni kwa wale ambao hawakuwa. Number 3. Persistence. Persistence na consistent ni kama maana yake ni moja. Lakini sikiza. Hii persistent, it is senior to consistent. Kwa nini? Hii persistent ni kama unaweza kuona hata sura ya mtu. Persistent ikiwa ndani ya mtu, hata sura yake utaiona. Maana inamaanisha kufuliza. Kufuliza. Hebu nikwambie hivi, kama kuna tarumbeta hapa, ukifanya twa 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 twa, ile twalera, huwezi kukata sauti maana okay, ni ufulize ndio, haleluya. Amen. Hata kukapita mdudu pia, mdudu wacha pita pia, lakini Imekuwa interfere. Sasa you have not performed. Maana performance inatakana. Oh. Kufuliza. Kufuliza. Mtu anayefuliza upepo kwa moto wa kuni. Sisi ndio tumelelewa. Uf, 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 uf. Basi utatoa macho mara moshi. Uf. Pamoja na nani? Kwanza nilikuwa ninaona tunafunga macho. Maadamu unajua hapo unafanya uf ni hapo hapo. Sasa huna haja ya kufungua macho maana kuna moshi. Uf, uf, uf. Alafu unafanya paa kidogo unafunga tena. Uf. Mpaka unaona Yesu. Na kama ni jiko la makaa kufuliza. Any performer mpaka ufanye persistence. Mambo ya kufanya vitu nusu nusu. You don't, you bana sisi. Yeah. Hebu nikupeleke kidogo kwanza. Kuna vitu vizuri hapa. Kwa hivyo ni fuliza. Kakamia. Unaona nimekwambia this is different. Kakamia. Mtu anayekakamia. Unajua kukakamia? Kukakamia. Kule kwetu mimi unajua hutoa mifano ya kienyeji hapa Kenya. Na kwa sababu sijaenda Amerika, mpaka nisome kwa mtandao na nisome mambo kadhaa ndio nikupe mfano wa Amerika. Kwa hiyo mimi natoa mfano wa hapa Kenya. Kama embe limeiva na halitaki kuanguka na limeiva mpaka unajua hili limeiva, miembe yetu ya kienyeji kule, mpaka nifulize baba, mpaka lianguke. Amen, eh? Kukakamia. Kama nikifanya sifiki, ndugu yangu mpaka nitafute kitu. Nilikuwa ninaona mara nyingine tuna mtu unainua mwenzako na yule naye anainua mwenzake. Mpaka hiyo mpaka tutundie hiyo, mpaka hiyo tuipate. Kwa hivyo unakamia, kukamia. Kuna kukamia, huko ni kuchochomea, ni kama kukamia, lakini kukamia kuna ni kitendo kinachotoka ndani ya moyo ya kwamba hutajiuzulu. Kuna kitu unataka kufanya uone matokeo yake. Kule ndio kukakamia.
Amen. Amen.
Na hasa mtu akijua
Amen. Amen.
umeona hiyo? Ng'ang'ania. Hilo ni neno hiyo, ng'ang'ania. Kakamia, ng'ang'ania, dumu, endelea. Persistence, endelea. Na ile ng'ang'ania ni ng'ang'ania bila kubadilika. Na ya nne, mtu ambaye ni performer lazima aone mwisho pale mwanzo. Andika hiyo baba. Mpaka uone mwisho pale mwanzo. Kwa sababu gani? Usipoona the outcome of your performance, utaachia njiani. Kumbe hujasikia, waliosikia ni wachache. Have a new beginning. Nasema have a new beginning. Nasema uwe na mwanzo mpya. Kuanzia leo mtafuliza kwa jina la Yesu. Kuanzia leo utang'ang'ania kwa jina la Yesu. Na wale mtang'ang'ania mtapata kile mnahitaji mnachofanya. Wale mtakaong'ang'ania utapata kile ndoto yako ya maisha itatimia. Ninanena kwa jina la Yesu. Ndoto yako ya maisha itatimia. Ndoto yako ya maisha itatimia. Maono yako yatatimia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuanzia leo naongea Chini ya upako kwenye madhabahu. Hiyo ni final. Haipingiki. Mimi sio yule hatupangwingi. Wengine walisema hawapangwingi lakini inabidi wapangwe. Because if you don't perform utapangwa. Tuache hayo. Are we together? Nimesema kuna ile context. Let's read Proverbs 14:12. Kwa hivyo sinenei context hii. Somebody read. Niko na wewe tu dama. Proverbs 14:12. Hebu soma.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Hebu endelea kusoma. Soma hiyo, rudia tu. Mimi rudia hiyo. Rudia tu hilo andiko. Ipo njia ionekanayo sawa.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Aha. Asante, angalia mbele kila mmoja. Ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni ya mauti. Huu ni mrengo wa tabia na nyendo mbaya. Kianza tabia mbaya, tabia ya kutatiza hapa, wewe utatembea ukifikiri hii ni sawa sawa, lakini mwisho unaenda unakutana na kitu, unashangaa, unasema kama nilijua. Sasa Solomon anaita mauti. Mimi siko kwa mrengo wa tabia, maana ni kwa sababu niko kwa mrengo wa mtu kutenda na apate Isaya. Twende Isaya, twende Isaya 46:10. Soma hiyo.
Mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Hebu soma jinsi huyu ni Isaya, ni Mungu huyu anaongea. Aha.
Nikiita ndege mkali kutoka mashariki,
Hapa hapo nazi. Rudi hapo 10.
nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Basi nitangazaye mwisho pale mwanzo. Ecclesiastes 7 verse 8. Haijalishi vikwazo hapa katikati. Soma.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Basi. Kile ambacho Suleiman anaongelea hapa, anaongelea habari ya moyo wa mtu. Ni kama it's like handling matters, ni kama vitu, yani jinsi ya kurekebisha mtu ama hali ya mwendo wa mtu ambaye labda amesubiri fulani kubadilika kwake na habadiliki, lakini sasa anashindwa huyu na anakosa kumvumilia mpaka mwisho. Ndio unaona hiyo B inaingia, lakini mimi nataka ni concentrate na A juu ya utendaji. Sasa we go kama ndege. Hiyo ni foundation. We move. Nasema hivi, mtu kuanza ama kuperform, nimekwambia lazima awe na mwanzo na kuwe na mwisho. Na mtu hawezi kufanya akafika mwisho kama haoni huo mwisho pale mwanzo.
Amen. Amen.
Please note that. Wengi tunashindwa Maana hatuoni mwisho. Kama unaona mwisho wa mjengo, hata architect anapochora huwa lazima umweleze aelewe kukoje. Jamani nisaidie, baba yuko hapa. Alafu akichora akimaliza, yuko na blue ile original nini nini, alafu na ile picha ile unahitaji. Hebu waambie ile huwa iko mahali kwa nani? Kwa bana. Ndio huu ndio mjengo wetu. Eleza vizuri. Huo mjengo hata uchorwe, huwa yule mwenye nyumba amejuaje kwamba hivyo ndivyo anavyotaka?
Bwana asifiwe.
Hata ndio achorewe.
Wacha nianze pale mwanzo.
Mbona haambii architecture mimi sijui ile nyumba ninahitaji?
Bwana asifiwe.
Elezeni.
Kwanza ni mpaka ukae chini kabla hujachoroa mchoro. Wewe unataka nyumba aina gani? Kwa hivyo ni wewe mwenyewe uwe na nyumba ndani ya tumbo yako, ndani ya akili yako, ndani ya roho yako. Nyumba unataka kulala ni aina gani? Then uende kwa mchoraji. Wacha nitumie hiyo neno ya Kiswahili.
Yeah.
Uende kwa mchoraji umwambie nataka nyumba iko na bedroom 6. Moja iko na bathtub pale, ingine iko hivi na hivi, akamate. Na normally kama unataka upate ile kabisa unataka, unamwambia nichoree sketch. Sketch ni karatasi. Itakuwa karatasi, sio drawing yenyewe, karatasi kama hii. Achore haya, wewe hujui. Lakini si uko nayo ndani yako. Kwa hivyo mwambie, hii ni nini? Ukae kwanza uende nayo nyumbani. Uende uisome, uone hapana, hii choo ameweka mahali pabaya. Hii bathroom sio hapo. Hii bedroom inastahili iwe namna hii. Mwambie hapana, sikutaka hivyo. Nataka hiyo. Si uko ndani yako.
Yeah,
Kwa hivyo anachukua ile iko ndani yako ailete katika drawing. Bwana sio sana. Anachukua ile iko ndani yako mpaka useme na hii ndio nilikuwa nataka.
Amen. Endelea baba.
Baada ya hapo ndio anaenda anachora the original one.
Hiyo ndio dozi ya.
Inaitwa blueprint. Ile iko na karatasi kama hii kiti, ikala yake kama hii. Hiyo ndio the final.
Print, eh?
Yes, inaitwa blueprint. Anakuchorea hiyo. Iko na sketch yake. Iko mahali kama ni hii area hii, iko pahali pamoja, alafu imechorwa pale, kala yake imerudiwa pale. Ionekane hiyo peke yake ndio plot yako na ndio imechorewa kulingana na size ya plot yako.
Amen.
Bwana sio sana.
Amen.
Sikufikia hapo baba.
Simpigie makofi. Nimekwambia performer yoyote mpaka awe na picha ndani wapi? Na awe anaona mwisho. Ndio sasa yeye ndiye anatoa kwa yule mchoraji ambaye Waingereza wanamuita the architect. Na inachorwa unaona baba. Sema hii ndio nyumba. Na mara nyingine kama ni kanisa inatengenezwa mwahitaji kana kadudu na kuna kadudu pale kanawekwa pale ofisini na meza. Yaani it is so special kwamba inatengenezwa akameza pale inawekwa pale. Yule anaingia anaona. Inaitwaje kama ni sketch? Tutaita sketch. Lakini kanani? Si mchoro, ni nani kajumba kamejengwa. Kajumba. Niruhusu nikupeleke taratibu. Maana wewe umejenga nyumba nyingi ukiziacha. Umejenga nyumba nyingi za maono ukiziacha. Umechukua ma merry go round, ma merry go round. Hata hii merry go round sijui ni ya ngapi. Na ukiulizwa ni nyumba gani ulijenga utasema haziliisha hivi hivi. Lakini leo ninasema kwa jina la Yesu, hakuna hela itaisha hivi hivi. Hakuna merry go round utachukua ishe hivi hivi. Hakuna chama mtavunja na ishe hivi hivi. Amasu paragaloza. Hopeland hakuna ishe hivi hivi. Isha hivi hivi leo nimekata kwa jina la Yesu. Hakuna isha hivi hivi. Hakuna loan utachukua ishe hivi hivi.
Kama ni duka utafungua, kama ni kioski utafungua, kama ni gari utalinunua, kama ni kiwanja utajenga. Hakuna hivi hivi.
Amen.
Umechukua
Amen.
hapa, nimesema people lay projects, foundations and leave it. Bla bla bla. Mtu sasa nikwambie kitu. Mtu aliyejenga akafikisha ukuta, akafikisha kwa linto. Mwingine akajenga karibu aanze madirisha akaacha. Mwingine akaachia kwa msingi. Hivyo ni viwanja vitatu. Na mwingine amejenga amefikisha bado roofing. Ni nani utaenda kumuuliza ushauri? Nani utamuuliza ushauri? Na yule aliweka roofing, nani utamuuliza ushauri? Na yule amepiga palasta, na yule amepiga palasta, na yule amepiga rangi, na yule amevanish. Wewe uliyejenga, uliyechimba msingi, mvua ikanyesha, ukazibwa, utaulizwa ushauri wewe?
Nitauliza kununua hiyo uwanja wake.
Utauliza kumnunua hiyo huo uwanja wake. Pastor Kido anasema atauliza yeye kununua uwanja wake, amuuzie. Maana ninasema kwa jina la Yesu, wewe hutakuwa mtu wa kushindwa na vitu, hutakuwa mtu wa kushindwa na vitu. Na wale mmeendelea na mmesonga na mmejenga, ongezeeni. Mambo ya sijui utakufa kesho, mambo ya kufa kesho hayo si yako Bwana, kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi Bwana. Kwanza I break the spirit of death. I break the spirit of death. I break the spirit of death. I break the spirit of death.
Amen. Amen. Amen.
Mambo ya mtu kujaa, amejaa hofu.
Yes.
Mtu amejaa hofu, hofu. Mufataya matise na hando la zo. Nakamata hiyo roho ya hofu naiondoa kwa jina la Yesu. Hofu ni nini hiyo?
Yes.
Mimi nakuwa mkali mara nyingine. Nakasirikia mapepo ya hofu. Wewe unajua ukiwa na pesa nyingi, watu wa nyumbani wakikujua watakuroga. Sasa ndio unaamua tu kukaa nguu hivi. Unajua hamniangalii vile nilivyo.
Amen.
Kwa jina la Yesu, hiyo roho ishindwe.
Amen. Yes.
You are a performer. A performer. Performer ni mtu anaanza, anatembea, anakutana na vikwazo, anasema hapana, mpaka nisukume jarife. Hili jarife mpaka liende lifike mahali lilikuwa linafika. Anda mafuka taisimba na uhando la bahona. Anaingia kwa maombi, anaongea na ndimi, anachanganya mapepo, anachanganya usultani na falme za giza. Kwanza wale mlikuja kesha hapa, jipigieni makofi. Wale mlikuwa kesha hapa, jipigieni makofi. Hapa tulivuruga dakika za mwisho mwisho, baba ulivurugwa hapa. Hata huyu mama, Mungu ambariki wewe. Ulivurugwa hapa, nikaangalia nikaona yes, nami hapa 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 ndo nilikuwa natembea, nikakataa roho ya ufukara. Pastor Benjamin, roho ya ufukara, roho ya ufukara kwangu nyumbani sitaki.
Amen. Yes.
Na nikakuombea mpaka generation.
Amen. Yes.
Nyinyi hamuelewi, nyinyi kile ninaongea nyinyi hamuelewi, na nyinyi wengine hamuelewi kile ninaongea.
Yes. Amen.
Kataa roho ya ufukara, roho ya makatiming katika nyumba yangu. Nikasantipa sheka ya hii, come on.
Amen.
Nikatengeneza makandiba handozika.
Yes.
Hii roho ya procrastination, kesho, kesho, kesho. Ai.
Amen.
Wa.
Yo.
Fu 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 wa.
Amen. Amen.
Kumbe hujaelewa kile naongea.
Amen.
Nani rafiki yako fukara hapa? Kama wewe ni rafiki yako fukara, hebu nyosha mkono mara moja. Rafiki yako fukara, hebu nyosha mkono mara moja. Ipigieni makofi, hakuna rafiki ufukara. Kitu kingine kinaudhi. Na undani wa maombi yangu, prayer item yangu ilitoka wapi? I cannot disclose it kwa haya madhabahu. But it is too painful.
Amen. Amen.
Kama kuna vitu painful, ni ile nilisikia on Friday night.
Hallelujah.
Unajua nimetulia kwa nini? Nimetulia ujifikirie wewe. Fikirie nyumba yako, fikirie nyumba yenu, fikirie boma lenu. Nashikanisha. Don't be comfortable. Don't be comfortable. Nehemia hakuwa comfortable. Aliguswa. Naongea na mtu hapa.
Amen.
Waliosalia wanaendeleaje? Mambo ya wewe baba huna habari. Malango yamechoma moto na kuta zimebomolewa. Mashapa ya kadosi. Hey, pumzi zake zika change. Sura yake ikabadilika. Kaingia kwa kufunga na kuomba. Na alipomaliza ikaendelea.
Amen.
Kwa sababu ni kitu kilikuwa ndani. Hata wakati ana serve mfalme, mfalme naye ana perceive the pain before he hears the cry. Anamuuliza, hey, tuyaache hayo, maana Sunday ulisikia, sije mwingine akasinywa. Sema Reverend, kurudia rudia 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 jumbe tu, sirudi. Are we together? Ecclesiastes 7:8. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Hapa nimesema, do we agree with Solomon when he speaks these words? Do we really agree with Solomon when he speaks these words kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo? Tunakubaliana na Solomon kweli? Hilo ni swali. Twende kidogo, niende haraka. Which area is hard? At the beginning or the end? Kiswahili. Maeneo gani ni magumu? Mwanzo ama mwisho? Baba, jibu hili. Jibu tu vile unavyojua. Maana wewe mtu mzima una experience ya life. Jibu kivyako.
Mwisho ndo mgumu kukamilisha, mwanzo si utaanza tu.
Mwisho ndio mgumu. Pigeni makofi wale mkufunga mkono. Najua yeye anasema mwanzo si ni mwanzo tu. Lakini amesema mwisho ni, lakini Biblia inasema heri mwisho. Good. Aha. Maana mtakavyoendelea kwa notes zangu ndio utajua maneno.
Mwanzo ndio mgumu, manake mpaka upangilie na ujipange utaanza vipi na utaendelea vipi.
Kwa hivyo mwanzo ndio mgumu, lakini ukishaendelea ni rahisi, eh?
Ndio mgumu. Ushazoea.
Haya, maoni nani mwingine? Mwanangu, nde wewe ni mtu wa mjengo. Najenga majumba. Eleza.
Bwana asifiwe. Kabla hujajua mwanzo mahali unaenda, kabla hujaanza, mpaka ujue unaanza vipi ukamalizie vipi. Kwa hivyo kule kuanza ndio mikakati iko pale, because mpaka uweke mikakati ujue unaenda kumalizia vipi na itakuwa vipi, na mpaka uione kwanza kwa roho yako vile unaenda kumalizia. Kwa hivyo mwanzo ndio kila kitu, ndio una clear the bush.
Mwisho ni heri.
Mwisho ni kupenda, manake unajua pale unaenda ukiwa tayari umeshajipanga. Kutakuwa na bush katikati, lakini unajua mahali unaenda.
Haya, sasa hao wote wapigieni makofi. Sasa na listen. Amen. Nani amechoka hapa? Na sijamaliza 1 hour. Sijamaliza 1 hour, nimetumia 45 minutes. Eh? Nimechoka dada. Ah.
Hebu tuende. Now listen. Hapa nimesema, allow me to say, by observing practical life, sometimes the beginning can have a lot of excitement, but before days down the line, it seems like not really, and it continues till you think like giving up. But if you remember the scripture, sikia vipi? Mwanzo una a lot of excitement, lakini pia niseme hivi, inategemea ni jambo gani. Kwa mijengo ni vile alivyosema. Alafu nani mwingine alisema? Kwa mzee ni vile Baba Willy alivyosema. Kwa mambo mengine ni vile Baba Chengo alivyosema. Kwa mfano, kusomesha watoto wanne ama watatu, mmoja amepita, kuna a lot of excitement nyumbani. Mwingine amepita, mwingine ameenda university. Sasa hapo nyumba hiyo ni kelele. Lakini ndugu yangu, mnapoendelea, yule anamaliza, huyu naye yuko form sijui ngapi. Ndugu yangu, unatoa ulimi, unatoa ulimi. Yesu asifiwe. Ndugu yangu, mimi ndo naongea na wewe. Ndio utajua yes, do I give up? Mnaanza pale. Lakini mimi nilikwambia huyu arudie, na wewe ukasema waende wote. Maneno yanaanza. Na iko kwa notes zangu. Nilikwambia huyu arudie, hawa hatutaweza. Sasa wana watoto sasa, mmoja inabidi akae nyumbani. Sasa maneno yanaanza. Maneno yanaanza. Mwanzo mlikuwa excited. Lakini nao Biblia inasema heri mwisho wa jambo. Sasa pale ndio inatakikana wewe ujitolee, utoke. Amen. Ufulize, ufulize, ufulize. Kana kwamba ni kama huoni lile tatizo, na ukae ufanye vita vya maombi. Nenda kwa lile andiko hilo hilo linalosema heri mwisho wa jambo. Hapo ndio nasema hapana, hawa watoto wangu wote lazima wasome. Yule ameenda university lazima amalize. Hakuna mtu hapa tutakayetoa. Mungu wa majeshi. Mimi nikasema hakuna mtu kuwa comfortable. Na ukikosea ujifanye you are so comfortable, hakuna kitu kinaendelea, atatoka. Na akitoka, mbingu haina makosa. Makosa unao wewe, maana wewe ndio hukujafanya vita. Have a new beginning. Asema have a new beginning. Fanya vita, aseme amen. Fanya vita, aseme amen. Na utajenga, utamaliza. Utasomesha, utamaliza. Utaanza safari na utamaliza. Haitaishia njiani. Pigia Yesu makofi mazuri. Haitaishia njiani. Haitaishia njiani. Hata mara nyingine ni mtoto mmoja tu. Lakini kwa sababu uwezo ni finyu, inakuwa shida. Fuliza. Mimi nimeshika katika vile vitu vitatu, hilo ndio nataka niseme. Fuliza. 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 Amen. Kama ambaye unafuliza pressure lamp. Maana pressure lamp, amen, unachoma mpaka ule utambi unauchoma. Sasa utafikiri, na unajua ukikosea kidogo, itaanguka, itabidi ufunge tena. Lakini unaanza chi, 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 unaona? Na kadri na wengine hamjui pressure lamp hapa. Wangapi hamjui pressure lamp hapa? Maana siku hizi hakuna pressure lamp. Kama hujui pressure lamp, nyosha mkono. My daughter, nyosha mkono kama hujui pressure lamp nawe. Msilani, nyosha mkono. Wangapi hamjui pressure lamp? Nyosha mkono. Yaani nyinyi ni watu wazuri sana. Huwa mnanigomea tu hivi. Yaani mimi nauliza swali rahisi sana. Alafu nyinyi huwa mnajua kunigomea. Yaani hivi mshanigomea tayari na hamjui pressure lamp.
Maana siku hizi hazitumiki. Na hiyo ndio taa moja ilikuwa smart.
Kwa kesha bwana.
Kwa kesha, hiyo taa pressure lamp itamulika pale pote, itamulika huko.
Amen.
Sasa mshaigomea na mimi nawauliza kwa uzuri. Haya, wale mnajua pressure lamp nyosheni mkono. Wale mnajua pressure lamp. Wale mnajua pressure, unajua nyosheni vizuri. Ehe. Unaona? Hizi nani? Mungu akubariki. Kumbe mami pressure lamp unaijua. Asante.
Amen.
God bless. Amen.
Amen.
So ile alafu inaanza kulia. Na kadri la mtu nasikia mpaka kanaenda kama kabofu, kama kabaluni hivi. Sasa pale fuliza.
Amen. Amen. Amen.
Akimaliza celebration.
Amen.
Heri mwisho wa jambo. Nasema heri mwisho wa jambo. Nasema heri mwisho wa jambo. Ukitoka pole unapanga sherehe, jua sasa andiko la timia. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Haleluya. Maana mwanzo kuraise hizo pesa za kumpeleka shule ni maneno, kama ulikuwa hujajipanga.
Yes. Amen.
Sasa hapa mimi either nikate, are we together?
Amen.
Na ndio Isaiah 46 akasema tangaza mwisho pale mwa hapa nimesema issues like handling matters, crisis. Andika hiyo.
Amen.
Issues like handling matters or crisis. Wakati unapatanisha watu, usife moyo haraka.
Amen.
Dili na hilo jambo, mwisho wake watu watasameana, wakumbatiane. Nataka niwe precise.
Amen.
Na hiyo nishamaliza. Vile nimetamka tu, hiyo umesikia. Sitarudia. Mwisho watu wanakumbatiana. Unaona watu wanalia machozi, wanalia machozi. Nimekusamehe. Nimekusamehe mimi. Nimekusamehe. Nimekusamehe. Lakini mwanzo haikuwa rahisi. Heri mwisho wa jambo. Striking a clean deal. When you are striking a clean deal, usife moyo haraka. Fuliza mpaka mwisho. D, education responsibilities. Hiyo nishakwambia. Usiwe na reverse, nenda mpaka mwisho. Tuko pamoja.
Amen.
Kwa hivyo nataka ujue, when you start, you start with a lot of excitement. But as you continue, you feel like it's too heavy and it's like you made a mistake. Kwa hiyo unapoanza, unaanza na furaha, excitement, lakini mwisho ni kama unajisikia, hey, nilikosea. Na hapo ndio husband and wife huo wanaanza maneno. Hiyo nishakwambia. Hapo nikakwambia press on. Don't give up. Be an optimist, be optimistic. Be optimistic. Mwenye tumaini thabiti. Aaminie yote yatakuwa mazuri. Huyo ni mtu optimistic.
Amen.
Mtu anaamini kwamba yote yatakuwa mazuri, nitamaliza vizuri. Kama vile ninasema hapa kwa jina la Yesu, hata wewe utamaliza vizuri. Wale mlianza utamaliza vizuri. Usife moyo na usirudi nyuma. Don't give up.
Amen.
Amasata. Nimesema don't listen to voices. Usifikirie sauti zinazotoka huku na huku. Hapo ndio unasikia sauti, sauti, sauti. Maoni, maoni yanakuja mengi, sauti zinakuja nyingi. Press. Hapa nimesema verse, nimesema number 8. Hiyo nitakupa topic yake na sitaendelea. Nimalizie hapo. Andika tu hiyo.
There are things I want us to put into. Ama andika things I should consider for those. No. Things I should consider as long as I want to perform. Andika hiyo. Things that I should consider as long as I am a performer. Andika hiyo. Na kuachia hapo, sitakupa. Na hiyo nitakao kuja kukufundisha. Nitakwambia moja ambayo utaikuta. Things that you should consider. Mwana ngone. You as a performer ni kwamba ukumbuke performer yoyote anaachwa na mikwaruzo. Usiandike maana itakuwa. Kama wewe ni performer, usiogope mikwaruzo kwenye miguu.
Amen.
Mtu atakaye kuangalia atakuta humu muna mikwaruzo, lakini mikwaruzo hii ya performer iko ndani ya moyo. Hiyo ndio watu wanaogopa. Ndio naona mtu maisha yake hayajasonga, aliogopa mikwaruzo. Na kuachia hapo, ninanena kwa jina la Yesu, wewe ambaye uliamua, amua na usifanye reverse. Amua na usifanye reverse. Naongea na mtu hapa kumkomaza. Hakuna bata na jam, hakuna bata na jam. Kwa performer yoyote hakuna bata na jam. As long as wewe ni mtendaji.
Amen.
Simama kwa miguu.